Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo Rigathi Gachagua au kwa njia panda kwa saizi. Rigathi Gachagua mambo haimuendei kabisa vizuri. Rigathi Gachagua jinsi tunavyoongea hivi, Rigathi Gachagua simu yake imekuwa off tangu Friday, hapatikani kwa simu. Rigathi Gachagua sijui kwa saizi ako wapi. Wandani wake wamemtafuta, wamefanya nini? Rigathi Gachagua haonekani kabisa. Sijui Rigathi Gachagua amepotelea wapi. Since Friday haonekani. Mambo inaonekana ndani ya Jubilee, ndani ya Kenya Kwanza mambo haikaliki huko. Ndani ya UDA mambo haikaliki huko. Na kama kuna maombi, Wakenya wengi walikuwa wanaomba sana. Walikuwa wanaomba sana William Ruto na Rigathi Gachagua ndoa yao ya kisiasa isiweze kudumu. Oh. Wakenya walikuwa wanaomba tu sana. Wakenya wengi walikuwa wanaomba tu hawa watu ndoa yao isidumu mpaka 2027. Na inaonekana sasa maombi yao yametimia kwa sababu mambo jinsi yanavyoelekea na kuenda, Rigathi Gachagua hawaelewani na nani? Na William Ruto kabisa kabisa. Mambo imechemka kule. Ukijaribu kuangalia Rigathi Gachagua ile siku ya kupanda miti Friday, ingefaa Rigathi Gachagua aweze kuenda Bomet kwa upanzi wa miti. Kufika hiyo Bomet ilikuwa aende huko, kushangaa wale wenye wanafanya kwa ofisi yake tayari washatangulia Bomet. Kwenda kule Wilson Airport akitaka kuchukua ile Air Force One aelekee Bomet, pale kwa wasimamizi wa Wilson Airport, wale jeshi, wakuu wa jeshi wakamwambia hapana, ndege order imetoka from above, ndege hauendi nayo. Rigathi Gachagua akashangaa ni mambo gani? Ndio hiyo hakuweza kusafiri na hiyo ndege, ilibidi ajipe shughuli. Na ukijaribu kuangalia Rigathi Gachagua kufikia sasa ndani ya wiki moja kuna mambo yenye imefanyika ya kitaifa. Takriban hafla 11 za kitaifa zimefanyika. Rigathi Gachagua hajaonekana popote. Hata Museveni amekuwa Kenya hajaonekana hapo. Ile siku ya upanzi wa miti hajaonekana kule. William Ruto amekuwa na function nyingi sana pale kwa State House, hajaonekana kabisa. Pia vile vile tumeona William Ruto ametoka akaenda sijui nchi gani. Jana majuzi ametoka akaenda nchi fulani. Rigathi Gachagua pia bado hajaonekana. So ukijaribu kuangalia jinsi mambo yanavyoendelea, Rigathi Gachagua mara ya mwisho kuonekana ni wakati aliunga mkono ya ile siku akitoa matamshi ya one man, one vote, one shillings. Hiyo wakati ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuonekana kwa public. After hapo hajaonekana kabisa. Tumeona hata mkutano ya Limuru 3 imeweza kufanyika siku ya jana. Hakuweza kuattend wala kucomment anything after hapo. So kuna uwezekano Rigathi Gachagua uhusiano yake si mzuri na boss wake William Ruto. Na hiyo ndio Wakenya walikuwa wanataka kabisa, kwa sababu hao viongozi wakikaa wawili hivi, bila shaka tutegemea Kenya tu, hakuna mtu ataisaidia. Lakini
Mngetaka akaribie na kazi ya kufanya. Tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi, na hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Si tumeweka Alice Wahome kumsaidia na profesa yako hapo, mimi niko, si Ndindi Nyoro wako hapo. Usaidizi gani mwingine angetaka kutoka pande hiyo? Hawa wakae huko wafanye kazi ya oversight, watukosoe, watuambie pahali tumekosea, watukaze kule bunge. Hiyo ndio kazi yao, na wakifanya hiyo kazi tutasonga pamoja.
Kama jinsi mnavyosikiza hiyo video hapo, ni Rigathi Gachagua alikuwa juu siku ile wakati ya maandamano, ambapo William Ruto alimset Rigathi Gachagua apambane na maandamano na Raila Odinga hiyo wakati. Na akaweza kusema hahitaji Raila akuje kwa hiyo serikali kabisa, kwa sababu kuna viongozi shupavu William Ruto ameweza kuwachagua wenye watasaidia William Ruto kusukuma hii serikali na serikali ya Kenya Kwanza mbele. Lakini sasa wakati alikuja akatamka haya matamshi, mambo ikaenda vile ilienda. Tumeona sasa hivi viongozi na watu wa Mlima Kenya wamekuwa wakilalamika. Wanasema William Ruto aliwaambia vile Raila ni mtu mbaya, vile hafai kabisa kukuwa kiongozi wa nchi, na wakamsikiza. Ndiposa wakawacha Uhuru Kenyatta matamshi yenye alikuwa akiwaambia, wakamfuata William Ruto. Lakini jinsi mambo yanavyoelekea sasa hizi, yule mtu mwenye Raila, wenye Ruto alikuwa anawaambia ni mtu mbaya, haifai washirikiane naye, ndio ni saa hizi William Ruto anatembea na huyo mtu wakishirikiana naye ambaye ndio Raila Odinga. So watu wa Mount Kenya wameshangaa. Si Ruto alituambia Raila ni mbaya, mbona saa hizi anatembea naye? Ndipo unaona sasa hiyo jambo imekuwa kikwazo kwa watu wa Central ikiongozwa na Rigathi Gachagua. Ndiposa Rigathi Gachagua chini ya maji alikuwa akisponsor hii Limuru 3.
The Deputy President Rigathi Gachagua has been conspicuously missing state events for close to a week now is strange. Even more strange is that his office has not offered explanation for whereabouts.
Gachagua's absence when his boss, President William Ruto, hosted Ugandan counterpart Yoweri Museveni on a state visit is one of almost 11 consecutive state events that the DP has missed in the last 7 days. Uncharacteristic of the deputy, who is known to be by the head of state's side in all key functions. While his last public function was on Monday during a roadside engagement at Kigumo Market in Kirinyaga County, he had started on Friday last week by missing out on the national tree planting drive that saw all cabinet secretaries involved and the president planting trees in Murang'a alongside Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro. The DP had been initially scheduled to plant trees in Bomet County, but cancelled at the last minute, long after an advance team from his office was already on ground. NTV has reliably learned that the May 10th tree planting event could have been the last stroke that broke the camel's back that is festering unease in UDA. The office of the DP is reported to have reached out to the air transport under the Kenya Civil Aviation Authority to get a plane for the Bomet event, but it is reported that a senior Air Force official indicated that they had orders from above not to release Kenya Air Force choppers to politicians. Then, efforts to secure two civilian choppers also hit a snag with reports that the airline owners demanded upfront payment before they release their planes. According to sources within the presidency, the events of the day irked the deputy president and an exchange ensued. The DP ended up giving the event a wide berth, not even joining his boss in Murang'a. Gachagua was also missing in a Tuesday State House meeting when President Ruto met with KTDA chairpersons and directors, where they agreed to operationalize the Tea Tribunal to deal with disputes among stakeholders. Reforms in tea, milk and coffee sector are the DP's pet projects, having been handed the responsibility by his boss. Quite telling, in the absence of the DP, the president tasked his confidant, chief of staff and head of public service Felix Koskei to deal with the matter. The same day, Gachagua, also tasked with coordinating international partnership engagements, missed a meeting with the European Union diplomats on the signing of the Economic Partnership Agreement on Trade, Investment and Regulation. The DP also missed the swearing in of the new High Court judges and conferment of the rank of senior counsel. Over the weekend, the DP ignited a fierce debate on the one man, one shilling, one vote debate in pushing for more resources to the populous mountain. He made the remarks during the consecration of Bishop John Kimani Nthiga at the ACK Cathedral of St. Peter's Mbeere, Siakago in Embu County, before he proceeded to address Kenyans outside the church, repeating the discussion.
Matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay.
According to insiders aware of the developments, the DP has been missing in action, reportedly in his village in Mathira constituency, but unavailable to those who have tried to reach him. A UDA senator who we also inquired with called the DP and even reached out to some of his close confidants, but they too could not reach him on phone. Questions linger on the whereabouts of the second in command, who has never shied away from speaking his mind in public, whether it rattled the attendees or not. The DP's absence was conspicuous when President Museveni landed in Kenya for a state visit. When President Museveni jetted into the country on Wednesday evening, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi was at hand to receive him at Jomo Kenyatta International Airport. On the same day, President Ruto presided over the pass-out parade of 4,000 KDF recruits at the Defense Forces Recruits Training School in Eldoret, Uasin Gishu County, another function that the DP missed. Efforts to reach out to the head of Deputy President Communication Service have not yielded any official response. When the Ugandan president left the country on Friday, He was not escorted by Gachagua. Rather, Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen took up the responsibility, accompanied by unlikely figure, opposition leader Raila Odinga. On the same day, President William Ruto left for Rwanda for the annual Africa CEO Forum, and images of his departure were not shared with the media. A source close to the DP said he did not escort Ruto to the airport. Despite the DP being the president's principal assistant, it seems he has been fighting many friendly fires within his government. Apart from the MPs like Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro, whom he has called publicly over his inroads in the mountain, seemingly ignoring him, he has Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria to contend with over the region's kingpin debate. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Alikuwa akisponsor. So umekuja unapata watu wa Mlima Kenya wanalalamika sana hivyo, na ndiposa unaona sasa Rigathi Gachagua ameshtuka, amerudi nyuma. Tuliona hata Museveni na Raila Odinga na Uhuru na William Ruto walikuwa State House hivi majuzi. So ukijaribu kuangalia hivi, William Ruto amegundua kuwa kura za Central obvious atapata 2027. Ndiposa unaona sasa saizi William Ruto ako kwa koti ya Raila Odinga hivi, kuhakikisha Raila Odinga amepata hiyo nafasi ya kuenda AU. Akikuwa chairman wa AU ndio baadaye atakuja fanya nini? Ambie supporters wa Raila na ODM na Azimio kuwa sasa ni wakati mzuri wa kufanya nini? Wa nyinyi mrudishe mkono. Yeye anataka inherit zile wale supporters wa nani? Wa Raila. Ndipo sasa unaona sasa amejua vizuri huko atafaulu chochote pale Central. Na watu wa Central naye wamekuja pamoja. Wanasema bado kiongozi wao ni nani? Ni Uhuru Kenyatta, si hata Rigathi Gachagua. But wamesema wanatoa chance ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta kuweza kufanya kureconcile na kuweza kuweka tofauti zao kando kwa manufaa ya kuunganisha Mlima Kenya. Lakini ukiangalia uhusiano wa William Ruto na Rigathi Gachagua kwa sasa hakuna kabisa. Na hata ukijaribu kuangalia chemistry ya Rigathi Gachagua na William Ruto tangu mwanzoni, chemistry yao iko inaendana. William Ruto amekuwa MP miaka ama amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Ukiangalia Rigathi Gachagua alikuwa tu first MP wa Mathira hivyo, na akatoka tu hapa akakuwa deputy president. So ukijaribu kuangalia chemistry yao haikuwa inaendana, lakini kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa mwenye alikuwa analetana head on na familia ya Kenyatta na Kenyatta, ndiposa William Ruto aliweza kumpenda, ndiposa akaona yeye anaweza kumtumia kwa manufaa yake. Na pia vile vile kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa na pesa, ndio maana akamleta karibu. Lakini sasa kwa saizi, kwa mfano 2027, Rigathi Gachagua atakuwa akificha mahali popote. Kwa sababu gani? Sasa saa hizo William Ruto labda atakuwa akibishana na Kenyatta family ama na Uhuru Kenyatta, ndipo sasa amuhitaji tena. Kazi yenye alifanya ili alifanya akamaliza. Ndio unaona sasa saizi hawezi endana kabisa. Na ukijaribu kuangalia tena jambo yenye anafanya William Ruto na Rigathi Gachagua waelewane ni kwa sababu ya mambo ya pesa. Ukijaribu kuangalia saizi Kalenjin Mafia ndio wamezunguka pale State House, hao ndio wanakula vizuri. Lakini ukijaribu kuangalia Wakikuyu Mafia, hao wametengwa. Ndipo sasa unaona hiyo jambo imekuja haimfurahishi Rigathi Gachagua. Ukijaribu kuangalia business vile watu wa Mlima Kenya biashara zao zimeporomoka kwa sababu ya hii ushuru, haifurahishi kabisa. Ukijaribu kuangalia pia vile vile mambo ya nini ya uchumi, mambo ya ushuru, ushuru vile umezidi kabisa hivi, unapata sasa watu ya Central hawafurahi kabisa. Ndiposa unaona sasa Rigathi Gachagua akiona hivyo, anaona hapa ni kujipanga mapema. Na kama kuna mtu atafanya William Ruto aanguke kura 2027, basi ni Rigathi Gachagua, kwa sababu William Ruto hii mbinu zenye ameanza na Rigathi Gachagua amruke, William Ruto hataipenda, hatapenda, kwa sababu the way mambo yanaenda kutokea na Rigathi Gachagua na mikakati yenye ameanza kuiweka, kwa sababu Rigathi Gachagua jinsi anakaa hivi ana monitor movements za William Ruto. Ndipo unaona sasa wiki moja amepotea, haonekani kabisa, kumaanisha mambo inachemka kule. So Rigathi Gachagua kwa saizi jinsi anavyokuwa, mambo hayaelekei vizuri ndani ya wapi, ya UDA. Na kuna fununu Rigathi Gachagua tayari ashaunda chama chake, in case of anything ako tayari kugombea urais 2027. Na pia vile vile kuna kutokana na matamshi na ya wale viongozi wenye walikuwa wakiandaa mkutano wa Limuru 3, pia vile vile kuna fununu William Ruto, kuna fununu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua kuanzisha mazungumzo, na aim yao ni ku make sure William Ruto 2027 ameenda nyumbani. Hiyo ndio kibarua yao wako tunayo. Hawana haja hata kushinda, hata kama wataweka mgombea 2027, mgombea urais, Itakuwa ni kushinda kura? Hapana, itakuwa ni kuondoa kura za mlima kwa kapu la nani? La William Ruto, kuhakikisha amekuwa one term president. Sijui unaweza sema nini, lakini haya ndio uchambuzi wangu.